Wateja na kauli mbiu ya mwaka huu kidunia inasema beyond and above. Kidogo lugha yake ya Kiswahili imekuwa ngumu, unaweza kutafsiri kwa vitu unavyoweza, lakini beyond and above kwa maana kwa kulenga huduma kwa wateja, kutoa huduma iliyopita lengo la kawaida. Lengo la kawaida ni lipi? Nimeweka lengo langu kwa huduma yangu hii kumridhisha mteja kwa kiasi fulani, natakiwa niende zaidi ya pale nilipopanga. Kwa hiyo kwa kauli mbiu ya mwaka huu ya huduma kwa wateja kwa kidunia imeelekeza tutamke na tuyatende tunachokitamka kwamba tuhudumie mteja kwa kiasi zaidi ya pale ambapo tulipolenga, beyond and above. Sasa hii haishii tu kwenye taasisi za kifedha, kwa taasisi mbalimbali zinatoa huduma kwa wateja, bali hata wewe jitafakari na imani una watu waliokuzingira ambao wanakutegemea kwenye shughuli yako unayoifanya. Wateja wako wewe wahudumie kwa kiasi ambacho sio cha kawaida. Lengo lako ulipoliweka, nenda zaidi ya pale ili kufikia theme au dhima au kauli mbiu ya mwaka huu ya huduma kwa wateja. Hii tunaifanya kwa sababu gani? Mteja akijiridhisha, akiridhishwa, akifurahishwa, ni rahisi kukuongezea wewe mdau wetu wadau wengine kwenye biashara yako. Usituongee sisi kama taasisi ya kifedha pekee, hata wewe jitathmini kwenye mwaka huu mzima umefanya nini? Mwaka wa huduma ya wateja ambao unaishia mwezi wa 10 ya kila mwaka, umefanya kitu gani kuboresha mazingira, mahusiano na mawasiliano ya mteja wako, ili kesho mteja wako aendelee kuwa mteja wako bila usimamizi wako, bila uwakilishi wowote, basi tupe nafasi kidogo tu.
Nipende kwanza kabisa kuwashukuru CRDB kwanza kabisa kwa kutualika na kuona umuhimu wetu sisi kama wateja kwa siku hii ya leo. Nina imani kwamba lengo la kutualika kwanza kabisa ni kutambua mchango wetu sisi kama wateja kwa tawi la CRDB Mirerani. Na maandiko matakatifu yanasema moyo usio na shukurani ukausha mema yote. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kutushukuru huko mnatengeneza mazingira bora zaidi ya kuweza kufanikiwa zaidi na zaidi katika shughuli yenu ya kuendesha taasisi. Lakini niwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kufanya kazi na wateja, lakini pia na taasisi mbalimbali za serikali. Tumekuwa pamoja kama alivyosema MC, ni kweli tumekuwa pamoja katika hatua mbalimbali na hata katika hatua za kuunganisha vikundi na hasa vikundi vya maafisa usafirishaji kama alivyosema katibu wa usafirishaji. Kwa hiyo tumeona mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa kadiri siku zinavyokwenda, na sisi kwa kweli tuwapongeze sana kwa hilo. Kipekee nipende kutoa shukrani zangu kwa nafasi pia ya serikali kwa namna ambavyo uongozi wa benki ya CRDB mmekuwa mkishirikiana na sisi kama taasisi ya serikali. Kimsingi tumeridhishwa na huduma zenu pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini kimsingi tumeridhishwa sana na huduma zenu, na mmekuwa si watu wa kubaki ofisini, mmekuwa ni watu wa kuwafikia wateja. Yaani mmekuwa mara nyingi mkija mpaka kule ofisini mkionana na uongozi.
Au wao wakatupa maoni ambayo yatatusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kuweza kuwasave watu wengine pia ambao tutawapata kwenye benki yetu. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana sana, kwa sababu bila nyie sisi pia tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo sisi mteja kwetu ni mfalme na ndo anatuweka tuweze kufanikisha yote ambayo tunaweza kuyafanya. Lakini tujue tunapotoa huduma, tunatoa huduma kwa jamii. Jamii inayotuzunguka ndo tunayoiendeleza. Kwa hiyo kwa huduma hizi tunazozifanya, tuna imani na wafanyakazi ambao wako hapa wenzangu wote tunafanya huduma moja. Ndio maana CRDB ukija, atakaye kuserve au atakaye kuhudumia ni mtu yoyote yule ambaye utakutana naye. Kwa hiyo Nichukue pia fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wenzangu ambao tuko nao kwa kuwahudumia nyie, kwa sababu wiki ya huduma kwa wateja inamtambua pia anayetoa huduma, ndio? Pamoja na kumtambua mteja, tunamtambua anayetoa huduma. Kwa hiyo niwasihi pia wafanyakazi wenzangu waendelee kutoa huduma iliyotukuka kwa wateja wetu ili waweze kufurahia huduma tunazozitoa. Kwa hiyo pia niwashukuru sana wateja wetu, ndio mnatufanya sisi tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo wote tunategemeana kwa njia moja ama nyingine, lakini huduma yangu nzuri ndio itakufanya wewe uchague kuja CRDB. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, na nina imani tunavyoendelea tutaweza kupata watu wengine kupitia nyie ambao mmewakilisha makundi mbalimbali kama alivyokuwa ametangulia kusema mwenzangu. Kwa hiyo ni wiki ambayo tunakaa pamoja kwa kuenzi wiki ya huduma ya wateja. Wengine wanaweza kaanza wakafanya kitu kama hichi mwanzo wa wiki, katikati ya wiki, lakini sisi tumechagua siku ya leo ambayo ni kilele cha huduma ya wiki ya wateja, kukaa na wateja wetu, kuwashukuru popote pale ambapo wanaweza kushiriki na sisi katika shughuli zetu za kibiashara na utoaji wa huduma hii tunayoifanya. Kwa hiyo nawashukuru tena na tena, nipende kusema karibuni CRDB. Pia muwe tunasema, wanasema muwe mawakili wetu ili kuweza kupata wateja wengine. Tunatoa huduma mbalimbali ambazo kila mmoja ameweza kuzitumia. Kwa hiyo kama umetumia ukaona tumefanya vizuri, basi mwambie na mwingine ili wote tuendelee kunufaika na huduma za CRDB. Kwa hiyo karibuni sana na tutaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo kwa kusema maneno haya mafupi bila kupoteza muda, niseme shughuli yetu imefunguliwa na nirudishe kijiti kwa mwendesha shughuli yetu.
Shukrani.
Naitwa Nuru Mkireri, ni katibu wa BAKWATA wilaya Simanjiro, na mambo mawili. La kwanza ni wapongeze kwa huduma zenu na hasa kwa kufungua ile akaunti ya Albaraka ambayo inazingatia sheria za dini ya Kiislamu, kwa maana haina riba na zile sifa zote ambazo zinazunguka sheria za dini ya Kiislamu. Lakini jambo la pili niseme changamoto. Maeneo mengi ya wilaya ya Simanjiro, yani tuna kituo kimoja hiki hapa na kile pale getini, na maana maeneo mengi huduma ya CRDB haiwafikii. Lakini niwaombe sasa mjaribu kusogea na maeneo mengine ili kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini hii akaunti ya Albaraka, hata kama maeneo ambayo hampo sasa, kwa wale mawakala wenu, kwa taasisi ya, kwa vikundi kutoa fedha inakuwa ni mpaka hadi tuje kwenye tawi. Sasa basi muweke angalau sijui kitu gani ambacho kitasababisha hata kwa mawakala, vikundi au hizi taasisi ziweze kutoa nini, kutoa fedha, kwa sababu wapo huko vijijini na wilaya tuko naye hapa.
Inshallah. Shukrani sana. Huduma na bidhaa inayoendana na moja kwenye hilo, na imani pia kesho tutakuwa Simanjiro na makanisa kuonyesha namna nyingi mno, tukiongea tutafika mpaka asubuhi ya kesho. Benki inasikiliza kwanza mahitaji.
Tanzanite. Nishukuru kwa huduma mnazoendelea kuziboresha, kweli mnaendana na ulimwengu wa kisasa na kazi zinavyotakiwa. Niwaombe msikate tamaa kuendelea kutoa elimu kwa upande wa wafanyabiashara wa Tanzanite. Bado sana wanahitaji uelewa wa kina ili waendelee kuwa wateja wakubwa wa benki hii ya.